Kuna comment nyingi sana nimeziona Instagram, wapi, watu tofauti tofauti watengeneza vi content vyao na nini, wanajaribu kuelezea situation yangu ambayo hata wao hawaijui. Naomba niseme kitu kimoja. I'm a business woman. Mpaka uone nimetoka nimekuja mtandaoni kusema moja mbili tatu haiko hivi, tafadhali nisihusishwe. Mimi Niffer kwa nilipofikia sasa hivi, ujue iko sababu ya msingi. Hakuna mtu kwenye hii dunia atakuwa na mtu mzuri ambaye anajua kabisa this person is my ride or die kwa ulimwengu wa sasa hivi ulivyo, akamwacha mtu aondoke. Tunaelewana? Mwenyezi Mungu alinipitisha gerezani makusudi. Labda alinipitisha kule kuniambia, we mtoto, usipokuwa makini ni huku tena nitakapokurudisha.
Tuanzie hapa kwanza jamani. Kwanza huyu Niffer na OG walipokuwa wanaanza mahusiano yao, kuna sehemu yoyote Niffer alijitokeza kwenye Instagram akafanya official speech kama hii? Yaani akaleta ile hotuba rasmi kama hii ya dakika kama 4. Hapo nimekata kipande, naenda taratibu taratibu, twende taratibu taratibu mpaka tuelewane. Ameshawahi kutoka kwamba jamani, ndo tunaanza sasa mahusiano, mimi na OG wangu ndo tunaanza mahusiano sasa jamani, huyu ndo mume wangu au si bwana wangu na mimi ndo mke wake. Amewahi kufanya hicho kitu? Anyway, mimi kama social commentator kwa pita pita zangu za mitandaoni, since hawa watu wameanza mahusiano yao, sikuona kitu kama hicho, ila tuliona tu mambo yanaendelea tu mitandaoni, mambo ya kupostiana, na sikujua kwamba yule ni mtu wake. Lakini twende mbele turudi nyuma. Yeye anasema kwamba Mungu alinipeleka gerezani, huenda alikuwa ananipa huo mtihani wa kujua kabisa kwamba ujifunze kwamba usipokaa makini siku nyingine unaweza ukarudi huku. Mbona ni kama na run the bush. Kitakachomrudisha gerezani ni nini? OG ni mwizi, OG ni tapeli, OG ni mzurumati na anatumia jina lake, anamtumia yeye au kitu gani sasa? Kwa sababu mwisho wa siku ana run the bush. Be straight. Anyway, maybe let's keep listening to her. Labda tutapata point somewhere tena.
Sitaki kuongea sana. Najua mnanitrigger, mnanitrigger, mnanitrigger. Kuna vitu mnataka niongee. Sitovizungumza mpaka siku itakapofika mwenyewe ambaye anahusika na hili jambo lote atakaponitrigger na yeye ndo nitaongea. Kwa sasa hivi nilichokifanya ni kuweka wazi mipaka, boundaries, kwamba sina ushirikiano wa kibiashara na mtu yoyote. Si ushirikiani kibiashara na mtu yoyote, sina mahusiano na mtu yoyote. Kwa heshima tu, bila kusema sijui nini wala nini wala nini. Mi bado ni mdogo sana, ndo kwanza na miaka 26.
Weka pause kidogo hapo. Hapa tukumbushane wanawake. Miaka 26 Niffer sio mdogo. Mwanamke miaka 26 ni mtu mzima. Kwa sababu hawa wanaitwa mishangazi, mishangazi ni 35, 38 to 40. Sasa miaka 26 useme eti mimi bado ni mdogo sana. Wewe sio mdogo sana, tayari una kizazi wewe, unabeba ujauzito, unabeba mimba. Alafu uliingiaje kwa mambo ya kikubwa useme eti mimi ni mtoto? Tulikuwa napata break hapo kurekebishana sawa sawa kwamba miaka 26 kwa mwanamke sio mdogo, sio mtoto. Miaka 26 ni mtu mzima. Tena ni mtu mzima kweli. Kijana wa kiume hapa anaweza kusema mtoto, lakini sio mwanamke, ni mtu mzima. Tuendelee, labda tutaweza kuokota pointi zingine huko.
Kuna vitu kwa afya yangu ya akili siwezi kuvihandle. Mlitaka nije hapa nimekufa kwamba msikie tu Jenifer Jovin afariki dunia. Naombeni niache. Nyie wote mnaotengeneza vi content, sijui mtu alisimama na wewe akiwa gerezani kwa video ya dakika moja. Rafiki zangu walikuwa hawaji gerezani. Mama yangu alikuwa haji gerezani kila siku. Wadogo zangu walikuwa hawaji. Na walikuwa wanakuja kila Jumamosi. Walikuwa hawashoot video dukani. Mnajua maana ya ni watu wachache sana wenye akili timamu watakaoweza kunielewa. Watu wazima watakaoweza kunielewa. Mimi ndo najua Mwenyezi Mungu kaniepusha na kitu gani.
Ndoa yangu ya kwanza kwake ni ndoa yake ya pili. So please msinitrigger kutaka mimi niongee vitu, sijui nifanye nini, sijui nifanye nini. Hakuna aliyekuwa ananisaidia kupokea barua za wanasheria dukani kwangu. Hakuna. Kuna watu walikuwa bado wanadili na yule mtu kwa sababu wanajua ni mtu ambaye yuko karibu yangu. Please. Hili si jambo la siku moja, ni zaidi ya miaka 2. Kwa hiyo niachieni. Mtu anasema inaonekana kabisa Niffer hana utulivu. Kuna siku niliwahi kuja mtandaoni kusema jamani, 1 2 3 naomba nisaidiwe hapa. Unakuja kusema Niffer hana utulivu. Mimi ndio ni role model wa wanawake wengi. Watakuja kuelewa wakati ukifika. Mwenyezi Mungu ata expose vitu tofauti kwa wakati sahihi. Allah atafanya kwa wakati sahihi. Kila mtu atavuna alichokipanda. Nitavuna nilichokipanda, na wengine wote waliowahi kuwa karibu yangu watavuna walioyapanda. Kila mtu atavuna alichokipanda. Labda binadamu sisi kwa sisi tuamue kubadilisha tabia zetu kwa siri bila hata watu wengine kujua. Mungu atatufanyia kheri kwa sababu ni mwingi wa kusamehe. Tofauti na hapo, kila mtu atavuna alichokipanda. Sitaki.
Anyway, kwa mara ya kwanza ndo nimegundua kwamba kumbe taraka unaweza ukaitolea Instagram. Na taraka nimeshangaa sasa hizi kwamba hata mwanamke anaweza akatoa taraka. Alafu sio taraka ya makaratasi, taraka ya maneno. Aisee. Kwani ndugu Waislamu huwa taraka anayetoa nani? Si ni mwanaume jamani? Au mimi ndo sijui sheria za dini? Labda tuambiane kwenye comment sasa wazee mnachokifahamu, kwa sababu unaona kiuhalisia ni kama Niffer akampa taraka mwenzie kupitia Instagram. Hiyo noma kabisa hiyo. Lakini pia sinawezekana kama mwanamke ndo alioa, kwa sababu hapo kiuhalisia inaonekana kama alioa yeye sasa Niffer hapo jamani, au mimi ndo na tafsiri tofauti.